Hiyo ambayo imeleta sintofahamu. Tunasonga mbele ambapo biwi la simanzi ligubika kijiji cha Makutano viungani mwa mji wa Emali katika mazishi ya Garshon Mutisya, kijana aliyeuawa kwa kupigwa risasi wakati wa maandamano ya tarehe 25 Juni.
Na familia, jamaa na marafiki waliohudhuria mazishi hayo wakiwashutumu maafisa wa polisi kwa kutumia silaha dhidi ya waandamanaji na serikali kwa kukosa kushughulikia masuala yanayoibuliwa.
Na viongozi wa kaunti hiyo walikashifu agizo la rais la waandamanaji kupigwa risasi ya miguu huku wakitaka haki kwa familia zilizopoteza wapendwa wao.
Na marehemu akitajwa kama kijana aliyekuwa tegemeo katika familia yake.
Kama viongozi wangechukulia hapo wa Ukambani na waeke mkazo sauti hiyo, sauti ipande zaidi, labda sasa tunaongea kuna watu wangekuwa wamewekwa ndani kwa sababu ya mauaji haya.
There is no dialogue. There is no dialogue because we called you on X and everything that we said was not done. Na sisi kama vijana tunasema hivi, tafadhalini vijana wenzangu, tuchukue ID, tuchukue kura.
This is a serious national issue. When Mheshimiwa Raila Odinga speaks about dialogue, I don't think he understands what dialogue these young people are looking for. Is dialogue about real issues affecting this? The only dialogue that will happen in Kenya is the dialogue